Luke 20, niliwaambia mninunulie laptop. Mungu ataleta mtu mwenye atafanya hiyo. I'm not worried of you. I know your hearts. Luke chapter 8 verse 27. The Bible says, na aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu mtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo walikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo na akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walioeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba atoke huko, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chombo akarudi. Kuna kitu Mungu anataka kufanya saa hii. Saa hii vile naongea. Nadhani nimeanza na right now miracle. Na nimefika lift me God by your hand. Lift me by your own hand. Na saa hii nimefika kuna watu wawili waliponywa. Na Yesu alifika kwa akapata wamefungwa na kama makaburini. Kuna watu wanaota ndoto za watu waliokufa. Unakula na mamako mwenye alikufa. Unakula na ndugu yako mwenye alikufa. Umekaa makaburini siku nyingi. Alipoonana na Yesu, ule mtu alipiga kelele na pepo likamwambia, niko na nini na wewe? Nasema niko na biashara. Sikuachi ndani ya mtu. Kama kuna pepo ndani ya mtu hapa, siachi ndani yako. Kama kuna kitu kimekuandama, siachi ndani mwako. Kama kuna laana ya ukoo, nasema toka. Niambie toka. Niambie toka. Niambie wewe. Niambie. Toka. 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 Oh. Na Biblia inasema yule mtu alikuwa na jeshi, pepo mengi. Kuna mtu ako na shida nyingi, si tumbo inamuuma tu, mzee wake kichwa kinammaliza. Si mzee wake tu, mtoto wake hawezi pumua. Si mtoto wake tu, biashara yake inaanguka. Sio biashara tu, mahali pa kazi pana vita. Sio mahali pa kazi tu, wenzake wamemchukia. Kama kuna mtu kama huyo hapa, saa hii nataka nikuokoe. Saa hii nataka nikusaidie. Saa hii nataka nikutetee. Ninaamuru hilo jeshi, naliambia litoke saa hii. Kama uko hapa, naongea na wewe. Wewe ndio unatafuta. Wewe ndio unatafuta. Usiangalie watu wengine. Nataka nikusaidie. Nataka nikutetee. Nataka nikuokoe. Nataka nikusaidie. Hilo jeshi, jeshi la kuzimu, jeshi la mapepo, jeshi la laana, jeshi la mizimu, jeshi la vifungo. Niambie toka. Niambie toka. Niambie toka. Niambie toka. Niambie toka. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Usiache. Neno ila. Ta. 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 Biblia inasema hawa pepo wakatoka wakaingia kwa nguruwe. Kuna watu na wabebesha mambo ile wamekufanyia. Kuna watu wanaenda kukula ujeuri yao. Kuna watu walikuamshia mapepo. Hawa ni manguruwe. Iingie kwao, irudishe kwao, iingie kwa nyumba zao, itoke kwa nyumba yako, iingie kwenye walifanya. Kuna mtu alikufanyia, kuna mtu alikufunga, kuna mtu alikuwekea. Irudi huko. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya Be assisting people there? What are you doing there? Nipe kiboko. Nyinyi mtawakomboa na kiboko ndio mjue huduma. Aha. Leo ni leo. Nataka ni hesabu mara 7. Kuna watu wamekufungia. Kuna watu wamekuletea shida. Nataka nikupee mara 7. Uhakikishe imerudi. Kuna nguruwe mahali. Kuna nguruwe mahali. Nguruwe ni watu wachafu. Nguruwe ni laana zao. Mara ya kwanza sema rudi. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Every demon will feel me today. There is something happening in somebody. Yesu aliponya hao watu, mapepo yakaenda. Biblia inasema huyu mtu alikuwa hana nguo, na baada ya kupona akavaa nguo. Kuna mtu unaenda kupata chenye unatafuta. Kuna mtu unaenda kupata neema. Kuna mtu Mungu anasema umefunguliwa. Akavaa nguo na akakuwa na fahamu, na wenye walimuona wakashangaa. Mungu ashangaze wenye walikuchekelea. Mungu ashangaze wenye walikufunga. Mungu ashangaze wenye walikufanyia vibaya. Mungu ashangaze wenye walikuweka shida. Mungu ashangaze. Kuna kitu Mungu anafanya. Hallelujah. Jesus, we love you. Biblia inasema watu wakashangaa, wakapata amepona. Mungu anafanya kazi hapa. Jesus drove out the legion of devils from the possessed man. I see him driving out the evil sickness, the evil diseases that has been tormenting your body, thereby establishing your liberty. Mungu anaenda kufanyia mambo. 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 Hey, sisikii mtu anasikia. Kuna kitu kinafanyika. Oh, swam into waters. Total disappearance. Total disappearance. Nataka nikwambie, nguruwe walikimbia wakaanguka kwa maji, hawataonekana tena. Hautaona hiyo kifua tena, hautaona hiyo machozi tena. It is a total disappearance. Niambie potea, niambie potea, niambie hiyo laana potea, niambie hiyo vifungo potea, niambie hiyo ugumu potea. Sisikii mtu wako na nguvu. Niambie potea kabisa. Total disappearance. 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 Total. Niambie hiyo uvimbe. Niambie hiyo uvimbe. Niambie hiyo asthma. Niambie hiyo cancer. Niambie hiyo. Niambie hiyo ugonjwa. Total disappearance. Potea. Nguruwe ziliingia kwa maji hazikuonekana tena. Total disappearance. Mwalimu.